Tutumie kujenga manyumba yetu, tuache kuagiza mambo ya chuma kutoka nje ya Kenya. Ama mnatakaje watu wa ni sawa si sawa bwana? Tunaelewana? Sasa niwaulize, hii iron ore imekuwa hapa miaka hii yote ama imekuja juzi? Si imekuwa hapa miaka hii yote? Sasa mimi nataka niwaambie kwa mpango na kwa taratibu na kwa hekima, tunataka kubadilisha mambo ya Kenya. Tuhakikishe ya kwamba sehemu zote za taifa letu la Kenya, ile rasilimali tuko nayo tuitumie kujenga uchumi, kutengeneza mali, kupanga ajira, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele, na watu wa Taita Taveta County mtakuwa katikati ya hiyo mipango. Tumekwisha kubaliana bwana. Leo leo nikitoka hapa naenda pale Dongo Kundu katika poti yetu ya Mombasa. Sawa sawa. Vile niliwaeleza ya kwamba nikiwa rais, wale walikuwa wamehamisha port operation kwenda Nairobi nitarudisha. Ile port operation nilirudisha siku yangu ya kwanza ofisini. Lakini hiyo haitoshi. Ndio sababu leo tunaenda kuweka mkataba na watu wa Afri-Exim Bank ya shilingi bilioni 30 kujenga viwanda mpya katika Dongo Kundu Special Economic Zone. Ndio vijana wengi wa pwani hii na vijana wengi wa Kenya wapate ajira, na vile vile tuhakikishe ya kwamba yale bidhaa ambazo tunaweza kutengeneza Kenya tusiagize kutoka nje ya Kenya, kwa sababu tuko na vijana ambao wako na uwezo na tuko na rasilimali ambayo tunaweza kutumia kuhakikisha ya kwamba tunazalisha yale ambayo tunaagiza hapa katika Kenya. Tunaelewana jameni, watu wa Taita Taveta? Tuko pamoja? Tuendelee na hiyo kazi ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Vile vile mimi najua nyinyi hapa pwani hii donda sugu, shida sugu ni mambo ya ardhi. Ni kweli si kweli? Na ndio nimeamua ya kwamba mwaka wa kumalizana na mambo ya masquatter na hii mashamba yote iko na matatizo, the year is 2025. Hii mwaka mimi nishamwambia spika wetu Bwana Kingi, nimeambia Mheshimiwa Hassan Joho waziri, nimeambia Salim Mvurya ambaye yuko hapa waziri, waungane na magavana, waungane na wabunge, wanipatie priority list ili ile mashamba yote iko na matatizo tuyatatue, wananchi tuwapatie hati miliki, watu wa pwani waishi kama watu wengine wa taifa letu la Kenya. Taita Taveta hoye! Voi hoye! Mbali na hii mjengo tuko nayo hapa sasa, tunajenga soko hapo Mwatate, karibu tunakamilisha. Nikitoka hapa naenda soko ya Maungu, tumeanzisha soko ya pale Misikitini pale Taveta Town pia iko katika orodha ya sisi kujitengeneza. Na hapa Voi Town nimekubaliana na gavana wenu huyu wa kujaa Huyu wa kujaa ni wa kujaa ama wa kujaza? Wa kujaa eh? Tumekubaliana ya kwamba hapa town, kwa sababu Voi ni mji mkubwa, pale tuwajengee soko ya shilingi milioni 300. Kwa hivyo Mama Alice Wahome yuko hapa, waziri wangu ambaye anahusika na hiyo kazi. Watapangana na huyu governor, waniambie wale wafanyabiashara wale wako pale tutawapanga namna gani, ndio tuwapangie, tuwajengee soko, alafu warudi waendelee na biashara zao mahali wanauza saa hizi. Ni sawa si sawa bwana? Tuendelee. Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba mbali na haya mambo yote ambayo tumeshirikiana nayo, mambo ya ubaguzi ndio nimekataa. Mambo ya ubaguzi ndio nimekataa. Na nikasema ya kwamba katika Kenya hii Kuna watu ambao wakitafuta kitambulisho wanaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Nyinyi mnanielewa bwana? Sasa ndio nikasema ya kwamba hakuna raia wa Kenya viwango viwili. Wa Kenya ni kiwango kimoja, sote ni sawa mbele ya katiba na sheria. Vile kitambulisho inapatianwa Kisumu, Eldoret, Nakuru, Nairobi, pia ipatianwe hapa Pwani. Sio kupatiana kiholela, lakini inapatianwa kwa mpango, lakini hiyo mpango isiwe na ubaguzi. Vile wale wengine wanapatiwa, pia watoto wa hapa Pwani wapate kitambulisho bila ya kuhangaishwa. Na hiyo ndio usawa tunatafuta katika taifa hili letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tumeelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ati kuna wengine wananikasirikia ati nimekuja huku ati mahali kuna watu wachache. Mimi nawauliza, wachache na wengi si ni sawa? Si ni wananchi wa taifa letu la Kenya? Ama ni aje bwana? Mwisho, mimi nimekubaliana na hawa viongozi. Najua mko na university hapa, Taita Taveta University. Watoto wanahangaika pale, hawana hostels ya kutosha. Mimi nimekubaliana na Vice Chancellor wao hapa ya kwamba tutawajengea hostels ya wanafunzi 1,500 na hiyo kazi inaanza April. Waziri Alice atakuja kuhakikisha kwamba hizo hostels zinaanza April. Ndani ya mwaka moja tuwe tumezikamilisha, watoto wa hapa wasome na taratibu ya sawasawa. Vile vile watoto wetu wa Taita Taveta National Polytechnic, si ndio? Pia wanahitaji hostels. Pia nimeidhinisha ijengwe hostels ya vijana 1,000 pale katika hiyo Taita Taveta National Polytechnic. Na pia pale kwa KMTC, hawa wanafunzi hawa pia pale kwa KMTC hawa vijana watoto wetu wa Kenya tuwajengee hostels, wawache kuhangaika dunia hii, si ndio? Mimi nasikia kuna watu wengine wanawanyemelea hapa barabarani. Mambo yenu itaisha hivi karibuni, si ndio bwana? Tuko pamoja. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Taita Taveta County. Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Taita Taveta County na Voi, tukubali jameni, tusikubali siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Tunaelewana bwana? Kwa sababu kuna viongozi ambao wako na kasumba ya ukabila, wako na kasumba ya ujinga, kupanga vile watagawanya wananchi, sijui kukutanisha kabila hii na ile, sijui kupanga hawa na wale. Hawana sera, hawana mpango, hawana ideas, they have no plan, they have no agenda. Ati kazi yao ni ukabila, kupanga ati kufukuza wengine, ati kufungia wengine nje. Mimi nawauliza, hii Kenya ni ya wachache ama ni yetu sisi zote? Si ni yetu sisi zote? Tuunganishe Wakenya wote. Ndio nimesema hata kama hii serikali tulipata, lakini nimesema tunapanua hii serikali iwe ile broad based ya mapana na marefu, ili kuwajumuisha Wakenya wote, ndio tuungane, nguvu zetu ziwe pamoja, tuweke msukumo mkubwa wa kupeleka mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Taita Taveta, jameni, mimi nawauliza, mnataka tuungane ama tutengane? Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hebu nione wale wanasema tufanye kazi kwa pamoja, tuungane. Basi sitaki kuzidi sana na kusema mambo mengi mimi, kwa sababu nataka nimalizane na Maungu hapo, nataka niende port kule ya Mombasa, ndio niweze kukamilisha ahadi yangu ya kwamba tutapanua port ya Mombasa iweze kutusaidia kuajiri vijana zaidi, iweze kutusaidia kuwa na viwanda zaidi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Kenya hii inasonga mbele kwa mambo ya industrialization, ajira zipatikane kwa vijana, ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Basi niko hapa na viongozi wenzangu, niko pale na ndugu yangu wa Kujaa. Wewe ndugu yangu wa Kujaa, sema mambo.
Your Excellency. Voi we, voi wa. Mwanzo kabisa